Hii ni Jugo Media Habari na mimi ni Daniel Anthony Wentu kutokea hapa uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumefika kuja kumpokea Mama Eveline Ntenga, rais wa wanawake wa Katoliki Afrika mpya kabisa, na leo ametuelezea namna ambavyo alichaguliwa.
Sasa baada ya kumaliza hiyo awali ya kwanza kuchagua ile tunaita ni executive committee, hatua inayofuata ni kuchagua marais wa mabara ambao kwa kawaida wanaitwa ni vice president kwa kila region. Kwa ni naibu, ni msaidizi wa rais au makamu wa rais kwa kila region. Kwa basi wale board members wanaotoka kwenye hilo bara huwa wanakutana pamoja na sasa wanakuwa na mchakato wa kujadili kwamba either tupendekeze majina matatu yakapigiwe kura ama sisi wenyewe tuamue kwamba tuna jina moja tu, hakuna haja ya kupiga kura. Kwa taratibu zinakuwa tofauti. Kwa upande wa bara la Afrika tulipokutana tu wakawa wamesema kwamba katika hii bodi ya watu 12 kuna majina matatu ambayo yalikuwa kwenye bodi iliyopita. Kwa wapendekeza majina matatu, lakini wale wajumbe wawili wakasema wangependekeza Eveline ndo awe rais kwa upande wa bara la Afrika, na wale wajumbe wengine wakaridhia. Kwa hiyo kwa upande wa Afrika hatukuwa na hatua ya kupiga kura, ila wale wajumbe wote 11 waliridhia kwamba basi hiyo nafasi apewe Mama Eveline Malisa Ntenga, na ndivyo ilivyokuwa. Basi kuibuka kwenye hiyo nafasi ilikuwa ni mshangao mkubwa sana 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 sana. Lakini baadaye nikasema, nakumbuka wakati nachaguliwa kuwa mwenyekiti, Mama Olive Lwena aliniambia kwamba Mungu huwa anachagua mtu na kumwezesha. God chooses people and qualify them. Kwa hata kwa nafasi nikasema mimi ni mtumishi, huyo aliyenichagua ataniwezesha kutumika. Kwa hivyo ndivyo ambavyo mchakato mzima ulienda.